Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, wazazi, wasimamizi na ndugu zangu hawa mtakaoimarishwa leo hii. Leo tunaadhimisha sakramenti ya Roho Mtakatifu. Tuliweza kubatizwa, tukatakaswa, tukapata neema ya utakaso, tukaitwa watoto wa Mungu, tukaweza kupokea fadhila ya imani, matumaini na mapendo. Na neema hii ya utakaso ndio imetufanya tuwe watoto wa Mungu na warithi pamoja na Kristo. Na leo hii tunaimarishwa kuwa askari hodari wa Bwana wetu Yesu Kristo, kutetea imani, kuilinda imani na kuiishi imani. Kwa maneno mengine, kuwa mashahidi. Katika masomo yetu ya leo tunasikia hasa kazi ya Roho Mtakatifu ni nini katika maisha yetu ya Kikristo. Yule anayempokea Roho Mtakatifu akai, anaondoka, anaenda kufanya kazi, anafanya utume na umisionari wake. Somo la kwanza, Nabii Isaya anaeleza wazi ambapo Kristo aliweza kuchukua hili wakati anaanza kazi yake iliyomleta hapa duniani. Aliweka hiyo kama mpango mkakati wake. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta nihubiri habari njema, niangalie wale wote ambao waliwekwa pembeni, wale walioonewa, wajisikie kwamba ni watoto wa Mungu, wajisikie kwamba ni sura na mfano wa Mungu, na kwa sababu hiyo wawe katika kundi hilo la watoto wa Mungu. Roho Mtakatifu huyo anaongoza katika utume huu, kuhubiri habari njema ya wokovu. Roho Mtakatifu tumemsikia katika kitabu cha Matendo ya Mitume leo, ambapo Petro mwisho wa wakati anasema sisi ni mashahidi. Ni sisi tumekuwa mashahidi, tumeona yaliyokuwa yakitendeka, jinsi alivyomfanyia Yesu mpaka ufufuko wake. Sisi ni mashahidi. Kwa hiyo yule ambaye anakuwa ni misionari akiongozwa na Roho Mtakatifu ni shahidi, na shahidi huyu ni yule ambaye anaishi yale anayoyasema, yale anayoyafundisha, yale anayoyaamini. Ni yule ambaye anayaweka katika matendo. Kwa hayo yote lazima yaende pamoja. Ndio maana utaona kwamba Roho Mtakatifu huyu bado ni yeye anawaongoza mitume siku ya Pentekoste, waondoe uoga, wawe na ujasiri wa kutangaza habari njema, na ndio huyu anayewaongoza waweze kutamka kwa ujasiri wote kwamba wao ni mashahidi wa mambo yote haya, wanaishi navyo, wanayoyahubiri na wanayatenda yale ambayo wanayatangaza. Kwa maneno mengine, wanaoanisha matendo yao, maisha yao, imani yao, yote yanakuwa pamoja, na maisha yao yanakuwa ni mahubiri kwa watu wengine, kwa maisha wanayoishi. Hamwezi mkawa mnatukanana, mnazomeana, mnadharauliana, alafu mkasema kwamba eti ninyi ni mashahidi wa Yesu, ninyi mnamtangaza Yesu Kristo. Inakuwa ni vigumu. Ndio maana injili ya leo bado inaendelea kutukamilisha zaidi. Katika injili tumeona sentensi ya kwanza ambayo ni ndogo sana lakini yenye maana sana: mkinipenda mtashika neno langu. Neno la Yesu ni amri zake, na amri za Yesu ni moja tu, kama yeye mwenyewe alivyosema, amri mpya nawapeni, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Kwa hiyo utaona kwamba cha kwanza ni upendo, upendo kwa Yesu huyu. Alafu kinachofuata ni utii, kufuata yale anayoelekeza. Na tukumbuke kwamba haya yote yanachukuliwa katika hotuba yake ya kuaga mitume, na wako kwenye karamu ya mwisho, na tunaona tendo alilolifanya Kristo. Ameosha miguu. Na kwa sababu hiyo yule ambaye anashika neno la Kristo Ni mhudumu, anahudumia, anatumikia. Ni yule anayetumikia katika ushirika wa hawa ambao ni jamaa ya Yesu. Kwa hiyo tunapokutana na jamaa ya Yesu hii na ushirika huu, ushirika huu, ndipo tunapokutana na upendo na huduma, na tunampenda Yesu, tunafuata anayotuelekeza katika maisha yetu, namna ya kuishi sisi kwa sisi. Na pamoja na hayo, anaahidi, na ahadi hizo si kwa sababu tumefanya vizuri, ila ni kwa sababu ya upendo wake kwetu. Ahadi ya kwanza sio, anasema kwamba huyu mtu huyu anayempenda na kushika neno lake, mmoja, Baba atampenda. Baba atampenda kwa sababu ya yale matendo yake. Upendo ule kwa Yesu, upendo ambao unaonekana katika matendo, na unavyoonekana katika matendo ndio maana Baba atampenda, na akimpenda basi Yesu Kristo na Bwana na Mungu mwenyewe na Roho Mtakatifu baadaye wote watafanya makao kwake huyu ambaye anampenda Yesu na anashika neno lake. Na tukifuatilia vizuri tutaona kabisa ile sura ya kwanza ya Yohane, Injili ya Yohane, hapo mwanzo ilikuwa hivi na hivi, halafu mwishoni neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Na yeye alikuwepo ulimwenguni, hawakumtambua. Yeye ni mwanga wa wale wote wanaoingia katika ulimwengu huu. Waliompokea aliwafanya wawe watoto wa Mungu. Na kwa sababu hiyo, ahadi hiyo kwamba Mungu atampenda huyu na atakaa kwake, atafanya makao kwake. Na wazazi na wasimamizi mna wajibu mkubwa sana kwa watoto hawa. Watoto hawa ambao wamefanya mafundisho, walikuwa na kipindi maalum kuweza kufahamu vizuri imani Katoliki. Wamepata malezi, mafundisho hayo ambao wazazi na wasimamizi wana wajibu huo nyumbani. Wanapopata kipaimara hapa, wahakikishe sasa pale nyumbani kwao Mungu anaishi, anakaa pale. Kwa maneno mengine, ni wale wanaoshika neno la Mungu, neno la Kristo, wanampenda Kristo na neno lake wanalishika katika matendo, wanahudumia vizuri familia yao, wanawalea vizuri watoto wao, hawajawatelekeza. Ndio huo wajibu tulio nao kama wazazi, kuhakikisha watoto hawa tunawalea. Tunawalea ni kwa sababu tunampenda kwanza kabisa Kristo, tumeshika neno lake, na Mungu anakaa katika familia yetu. Na familia hii ni sura na mfano wa Mungu huyu ambaye ni Utatu. Na kama ni Utatu Mtakatifu huo ambao ni Mungu mmoja, umoja usiogawanyika, Mungu pamoja ambaye ni jumuiya, ni familia, ndio wanamuonyesha sasa katika maisha yao wanavyoishi na watoto wao. Kwa hiyo hawa wazazi wana muda wa familia, wanasali na watoto, wanasoma neno la Mungu na watoto, wanawalea watoto wao washike imani na wawe na maadili mema. Na kwa sababu ya hawa watoto hawa watafanya yale yote wakijua kwamba ninapofanya hivi ninamtukuza Mungu kwa haya ninayoyafanya. Watasoma kwa bidii, na watasoma kwa bidii, watakabidhi masomo yao hata kabla ya yote. Wasali, watasali, watajikabidhi mikononi mwa Mungu kabla ya kusoma. Watasoma kwa bidii, watafaulu vizuri. Lakini kama wazazi na wasimamizi tukijisahau, tukawaacha watoto hawa wanalelewa na ulimwengu, na wakilelewa na ulimwengu, tunaambiwa ulimwengu haumtambui huyu roho ambaye wanapewa. Kwa watalelewa kadiri ya ulimwengu. Tutapata hapo wavuta bangi, tutapata hapo watumia madawa ya kulevya, wenye maadili hovyo.
Lakini watasema ni watoto wa fulani. Hili ndio tatizo ambalo katika utandawazi linatutesa na kutunyanyasa. Hatupo karibu na familia zetu, hatupo karibu na watoto wetu. Kijana anakuwa kama leo Jumamosi tunakuja, tuko njiani humo, wako kwenye jogging, ni Mkristo. Na bila kwenye jumuiya leo asali na wenzake ni kwenye jogging. Na wewe mzazi unaona sawa? Na wakati mwingine tunajisahau, tunasisitiza mno masomo dunia. Tunasahau kwamba haya masomo dunia ni sehemu ya kumjua Mungu. Na kwa sababu hiyo lazima mambo yote mawili yaende pamoja. Anayesoma huyu ni sayansi, si ni nini hiyo, aweze kumjua Mungu, awe na hofu na Mungu, kwa sababu anakaa katika familia hiyo. Lakini tunajisahau hilo na tunasahau kusali, na wakati mwingine tunakuwa watelekezaji wa familia hizi, hata kufungua ukurasa mmoja wa Biblia hata siku moja, hata kuwalea, hata kusema kwamba sasa hizi amri za Mungu, hata siku moja. Tunakutana kula, na wakati mwingine hata wakati wa chakula watoto wanapikiwa na mtu mmoja mwingine kabisa. Nani analea watoto wetu? Tutalalamika tunapovuna magugu katika familia hizo. Tutapata wapi mito mitakatifu? Tutapata wapi mapadre hawa ambao hawana mizizi? Ni swala hilo. Kumpenda Kristo ni kushika neno lake. Na Kristo alipenda watu na alijitoa bila kujibakiza, akawa mnyenyekevu. Na sisi tunampenda Kristo, tunafuata nyayo hizi, tunashika neno lake analotuelezea. Ndio maana Mungu sasa anakaa kati yetu. Ndio maana tunaongozwa na Roho katika yote tunayofanya. Ahadi ya pili tunaambiwa kwamba tutapewa Roho Mtakatifu, atawaongoza katika kweli yote. Roho Mtakatifu atatuongoza katika kweli yote. Na Roho Mtakatifu anapotuongoza katika kweli yetu, kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Roho Mtakatifu anatuongoza, Roho Mtakatifu anatukumbusha, Roho Mtakatifu anatupa nguvu ya kuwa na ujasiri wa kutangaza habari njema. Ndio maana wanapopata kipaimara sio kwamba wawe mwisho hapa. Nimeambiwa kama wako 140. Baada ya kipaimara wanaishia wapi? Tuweze kujiuliza wazazi, tunapeleka wapi watoto hao? Wakati mwingine tunaweza kupenda sana sherehe, tumewaandalia vizuri, wakala vizuri na wakavaa mavazi mazuri, halafu nini kinachofuata? Sasa Roho Mtakatifu huyu atawakumbusha kweli yote. Roho Mtakatifu atawaongoza mtende iliyo kweli. Roho Mtakatifu huyu atawajia tu pale ambapo ni watulivu, ni ambapo mnamsikiliza anaongea na ninyi ndani mwenu, na wakati mwingine anawakosoa, na wakati mwingine anawasifia kwamba mmefanya vizuri, mdumu katika hili. Na ndio maana nitakapokuwa na wahoji watoto hawa, watatuambieni kwamba wamesoma vizuri na nafasi ya wazazi ilikuwepo, au wazazi wamekuja kwenye kipaimara tu, na wale ambao ni wasimamizi. Si swala la kuweka mkono kwenye bega la mtoto wakafikiri kwamba ndio umetimiza sasa naenda nyumbani. Hapana, unapokea sasa wajibu wa kumlea mtoto wako huyo unayempokea, kuwasaidia wazazi. Watawahoji, lete watoto. Mnapata kipaimara leo? Mmesali vizuri? Mmejifunza vizuri imani Katoliki?